Kwanza si jambo jepesi kupata ushindi mbele ya Simba, si jambo jepesi. Inaweza kuonekana kawaida kwa sababu Yanga tumeshinda mara 4 mfululizo, lakini si jambo jepesi, ni jambo gumu. Hata mechi ya mwisho ambayo tulipata ushindi ilibidi wanayanga tumsubiri Kevin Kijili afanye jambo lake. Kama watampanga tena, basi huenda tukawa tuna uhakika wa kupata, maka tunatafuta sare, akatufanyia ihsani nyingine akaweka. Maana ni jambo la maana hata mechi ya mwisho tulihangaika sana kushinda ile mechi, hatukuweza kushinda. Lakini kwa sababu kuna watu waungwana duniani ambao wanatambua jitihada za watu wakatubariki kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama atapangwa ule kijana, you never know, tukaenda kutafuta sare, ukashangaa pimpini kaitwa nje kaita ndani, Kijili akaweka. Kwa hiyo tunasubiri ihsani ikitokea kama hiyo hatutaikataa, tutaipokea. Ila si jambo jepesi kuwafunga Simba. Ni jambo gumu, lakini tunalifanya kwa maandalizi mazito, maandalizi ya umakini mkubwa, na ndio maana tunafanikiwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi hatuachi kutaja kwamba sare inatupa ubingwa, kwa sababu sio dhambi. Kwa hiyo tunajua wenzetu wao watakuja kutafuta tu ushindi, pointi 3. Sasa sisi hatuwezi kwenda pale kama kuku ambaye amekatwa kichwa. Kwa maana wewe lazima uangalie mechi inaanzia kwenye kupanga, unataka upate nini? Unachokipanga ndicho unakwenda ukifanyia kazi. Kwa hiyo mipango yetu inaanzia kwenye kutazama possibility. Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Kwa hiyo kwenye hii mechi matokeo ya aina mbili ni favor kwa Yanga, matokeo ya kufungwa ni favor kwa mpinzani. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenye haya matokeo mawili, aidha sare au tupate matokeo mazuri inshallah.
Asante Ali, swali la pili.
Anaitwa Petro Mzimu, anatokea PMTV. Ally, kwenye dabi iliyopita wapinzani wenu walidai kuzuiwa kutoingia uwanjani, lakini je, mpaka hivi sasa mmeshapokea taarifa yoyote ya kwamba timu mgeni atakuja kufanya mazoezi ya mwisho? Na je, mkipokea hiyo taarifa mnauhakikishia umma kwamba zile rabsha rabsha ambazo zilidaiwa kutokea mchezo uliopita hazitatokea, kwa maana kwamba mtapokea kwa moyo mkunjufu au la?
Lako nilijua tu 184 ije huku.
Ili sio la Ali. Ili sio la Ali, ili ni la kwetu na tutalieleza kesho saa 4. Saa 4? Yes, taarifa rasmi haijatoka. Saa 5, yes. Tutakuwa na mkutano wa wanahabari hapa. Kwa hiyo tutaelezea masuala yote ya kiuendeshaji. Leo hapa hata Ali nimemwalika tu, sio mkutano wake huu. Msingi wetu hapa ulikuwa ni kuelezea masuala mazima yanayohusu ticketing. Hiyo ndio ilikuwa mada kuu, kutoa taarifa rasmi ya mchezo na masuala yanayohusu ticketing. Uendeshaji na kila kitu ikiwemo technical issues tutazungumza kesho hapa hapa NBC.
Lakini ndio inabaki siku moja kabla ya mechi.
Sahihi kabisa. Ni kesho hiyo, siku moja kabla mechi tutazungumza masuala mengine yanayosalia. Karibu kwa swali la hili litakuwa la mwisho kwa sababu hili tayari mimi nimeshalijibu.
Namba 184 ndugu zangu.
Naitwa Emmanuel, nimetokea Fata TV na Fata TV na maswali mawili yanayolandana.
Unatokea wapi? Father TV. Haleluya.
La kwanza, kwa sababu umefukuzwa jana, maendeleo ya wachezaji yakoje? Kwa sababu kuna wachezaji walionekana wako injury, maendeleo yao yakoje? La pili.
Kwa sababu N-card ni watu wenu.